Hello guys, welcome to Hot Sport 254, home of sport event entertainment. This is a place where we bring you all football segment na stories zote zile zinahusika kwa mpira, si mpira peke yake, sports. So leo tunakuletea story ya a young guy who inspires to be sports agent, football agent. The guy ako na story poa. So let's listen to this story and see how far this guy can go kwa hii journey yake ameanza. Sasa unaitwa nani?
Poa sana. Naitwa Brian Singi.
Brian Singi, karibu kwa show.
Asante sana.
Uko fiti?
Mi niko BA.
Eh.
Yeah.
So Brian, umesema wewe ni football scout and stroke agent.
Scout. Stroke agent. Eh.
Wow. Mbona ulidecide kukuwa football agent?
Unajua ni venye nilikuwa high school, nilikuwa naona ile passion ya ball. Unaona talent nyingi inaenda into waste. Nakutanga nilikuwanga hapa in school.
Umesoma hapa ile?
Eh.
Yeah.
So nilikuwa hapa ili nilikuwa kuna wase 2017 tulibeba na show.
Umecheza ball hapa ile?
Ah, sikucheza. Ilikuwa tu ile ya kujibamba, sema hivyo.
So ulikuwa unajibamba, wengine wakicheza wanabeba kikombe.
Eh, lakini saa kuna ile niko na ile passion.
Okay.
So venye walibeba 2017, kuna wase walikuwa talented na nini. So naona hiyo talent usahii hujui mahali ilienda. Like ni around 3 to 4 years ago. So nikaona nikiwa scout naweza enda into the grassroots na huku mtaani, si ndio tunasema grassroots mtaani na hizi mashule na nini. We are doing some partnerships with schools na some Everywhere.
Nairobi schools ama nje?
Cause so tukipata na shule tunaweza tap into this talent and then we create a platform. So this platform tuna create into teams in the Kenya Premier League, NSL and Div 1. So at least tusaidia vijana kucheza professional na showcase their talent as we aim one day wataenda majuu.
Ulianza lini?
Hii shughuli nimeanza April hii mwaka.
This year.
This year tu.
So experience iko aje so far?
Experience ni tricky bado, lakini tunajua ama uko na passion ya kitu lazima upush.
Yeah. Push kabisa.
Eh, cause unaangalia kuna watu pia unaweza pigia msee mwambie ni aje, mi ni scout na CEO wa Bridans nini, alafu tena akwambie ako zile za huyu kijana ako 19. So nakuta miaka yangu, najua watu wamezoea mtu ako huku ma 40, wazungu. So anaona huyu kijana ako 19, ni Mkenya, hivi hivi. Lakini sasa tuko zile za kuna kenye inanipush nifanye hii kitu. So tuseme tu wanafaa kunibelieve na nakuanga na good product.
Okay. Requirements za kukuwa agent kwa FIFA ama kwa Federation ya Kenya ni kama gani?
So requirements, kuna ile fee unafaa kulipa, 100,000 fee.
How much? 100,000 fee.
Yeah.
From FIFA, from FKF.
To FKF. But kuna hiyo, so ukilipa the 100,000 fee, Kenya shillings, it's a non-refundable money. So you do an exam and that exam, it's not a, tuseme si ati ni must upite juu umelipa hii 100K. You can fail the exam.
So if you pay, you pay again to do an exam.
So you pay the 100K, you do an exam. So like ni ka coaching. Kuna hizo Stages.
Stages.
So after you get this exam, kuna so unapewa license. If you fail the exam, so you must retry tena. Na ile do ulilipa 100K, so it's non-refundable.
Hiyo imeenda.
Imeenda, imeenda.
Sasa tena hiyo ni another. Sasa tena unatafuta another 100,000.
Sasa ni hivyo, cause the main reason wameweka hivyo, cause kuna a lot of fake agents in the industry. Yeah, so na unakuta msee anakuja huko mtaani anaambia mi ni agent, hadi watu wa kutoka ma Europe, wazungu na nini. And then they tell you you pay some money nikupeleke Germany, wapi wapi. At the end pesa yako imeenda na huyu jamaa hutaimuona tena.
So na FIFA, hiyo umesema FKF na FIFA, FIFA ina requirement yake ni gani?
I think the same thing goes to the FIFA because Yeah, to the FIFA.
You start from federation and then to the FIFA. So umefollow up ukajua hizi requirements vizuri kabisa.
Requirements, I will, yeah, I've been visiting the FKF offices, headquarters before the history yote ya transition committee na nini. And then I have a very good friend kwa federation who once in a while we have some meeting, ananisaidia saidia tu kuni advise way forward nini.
Yeah, cause
Umelipa 100K ukafanya exam?
Mi sikulipa 100K. So when I went to the FKF offices, aliniambia for a start, paying this 100K, it's non-refundable. So I think because of your age, mwenye nilipata hapo aliniambia it's advisable ni kuadvise sasa kama mtu a young guy nataka kusaidia. So akaniambia it's advisable you start as a scout. It's you start your own institution, you do scouting, it's you gain the experience. Then after 2 to 3 years, you can come, you pay the 100K, tuone venye kama you can become an official agent sasa wa FIFA. So nikaona nika agree because I want to learn from the best. Yeah.
So institution yako inaitwaje?
Bridan Sports Management.
Iko registered?
Yeah, I've registered under, let's see, it's called what? Institutions. Okay, this company, kuna hiyo stuff. Yeah.
So it is registered.
Yeah, it's registered one.
Okay, sawa. So the challenges zile unapitia ni gani kama young scout?
So the challenges I'm facing so far ni, okay, my age is a challenge because unajua ni sahii ni mtu kukwambia mtu ako 19 akwambie naweza kusaidia kwenda Gor. Unajua hapo pia ni tricky.
Anaona, ah, huyu jamaa hapana.
Au jamaa hapana. Saizi unaweza kuta huyu jamaa player ako kama is a good left back na ako 20 years. Kwanza already yeye ni mzee wangu. Then another challenge, financial, huwezi kosa because I'm traveling. Nakutaka kulikuwa na nationals Nakuru, naenda nationals, like I'm going to different places. Like in our scouting we have a heat map. We have identified some places they have not been scouted very well. Ukiangalia places like Kisumu, they've been doing well in scouting na nini, but ukiangalia places like Meru, Nyeri, Coast region, mostly like Lamu. Okay, we believe kila mahali kuna talent, but kuna hizo places tumeziweka kama hotspot because tunataka like tunajua ziko na lot of talent, but haijamainiwa hiyo talent. But hizi places kaa Kisumu bado tunazifikia. So yeah, so those are the some of the challenges. Then another issue, kuna time pia si unajua nimemaliza high school, campus ndio hii inakuja. Then kuna ile issue, najua siwezi mamangu na it's an African lady of course, kwanza kwambia mzazi mi sidai kwenda, mi nataka kufocus na vitu za ball. Najua hapo ni tricky, but alienda mpaka akakubali, akaona huyu kijana ako na passion, wacha nimpige support.
Sana.
Yeah.
Wow. So as a young scout ama young agent, ni maplayer wangapi umescout so far?
So far I have seven registered wenye niko nao under my management. So when I'm talking under my management, kuna contracts. So after we scout, we do scouting. Okay, our scouting is based on tuko na we are partnered with a company, a data technology company called Tisini.
Naitwaje?
Tisini.
Tisini iko wapi?
Tisini iko hapa tu Nairobi. Yeah. So Tisini mostly unakuta we approaching the grassroots teams and then with a good package. So unakuta wakicheza hizo game za county, even shule, cause highway walikuwa pia wanachukuliwa data zao in some teams. So unakuta wakichukuliwa data na mimi niko hapo nafanya like ile naangalia na macho. I'm taking my notes. So nachukua data ya huu player na ile notes zangu na compare because I want the best, because at the end of the day I'm not scouting for my benefit. I'm doing it for Kenya. Yeah. So after that so tukiona already umetuimpress ya kutosha and we have the talent enough yenye tunahitaji and yenye teams zinahitaji, so we sign a contract with you because unajua lazima vitu zikuwe legal. Yeah.
So juu umeanza juzi, so ni almost how many months? 6 months?
4 5 hapo.
5 months. Wacha tuseme 5 months, yeah? Experience iko aje?
Experience ni tamu cause unajua pia na ukiwa mi ni fan, nimekuwa fan wa ball for some years. Okay, nimeanza kuwa fan wa the local scene. Nimekuwa fan wa Man U for the longest time nafikiria. Then ikanileta to the local scene. Then kuna venye unabambika kuona ball huko mtaani. Yeah, so unajua naenda hapo kama fan, lakini kuna some coaches wananijua na nini, but unakuta kuona games kila weekendi nini, kuona unaenda saa zingine hadi training, naonanga training wakitrain. Kuna ile inakupea tu na unabambika tu juu kuna ile Already niko na ile passion ya ball.
Hiyo ni experience. Na sasa experience in terms of meetings with players, trying to put down negotiations with clubs iko aje?
Wah, hiyo nayo kusema kweli, nikianza ilikuwa shivering cause ilikuwa sidai kusema the name of the club, but kuna team nishai meet, then unaangalia the chairman ako hapa, then tunaona hao wanasimamia the team. So unajua, so mi niko, it was the first meeting kumeet na people like that. So kitambo ilikuwa naona ase kwa news, kwa nini, so ilikuwa it's real, man.
Sasa hiyo unapatana nao.
Nakwambia nilisweat, but nikajicompose, tukahave a great meeting, but within time saa nimezoea, cause hadi leo nimekuwa na meeting leo asubuhi with some a football club. Yeah, na inakuwa fiti.
How many players so far umetake to any local teams?
So far naweza sema I have around three players.
Three players.
Yeah.
Wako timu gani? Unaweza name the clubs?
Yeah, naweza name the clubs.
Kama
Yeah, so wako Shofco Kibera.
Shofco Kibera.
Yeah. Mwingine ako Kibera Soccer.
Kibera Soccer.
Yeah, and then kuna ingine wako Sofapaka under 20, cause most of Yeah, cause they are 17, 18, but wako high school.
Sofapaka under 20. Okay. Okay.
So Sofapaka under 20 nika they are growing in.
Okay.
Yeah, but kuna a guy I'm following. Okay, nilimscout, but unajua ball ni kuna challenges kila mahali. So already when I was scouting, kuna team pia ilikuwa inamscout. Then before we negotiate a deal na nini, kakuwa already ashasainiwa na that team. So but we are just negotiating. Mali tumemalizia tu negotiations. Then akuwe tuseme tu under my management, but already ako kwa timu iko KPL.
Okay.
Yeah.
Do you have documentation pande yako?
Pande yangu, so we have a contract.
Do you document everything you do?
Yeah. Yeah, I document everything because I have a
Jua maplayer wakishaenda wanaweza enda tu.
Wanaweza enda. So nakwanga na contract. So I have a legal contract.
Yeah.
Na hizo contract nisha sign. Pia I give a copy to the player and I have a copy, and we have a lawyer. Yeah, a guy na mdem. So amefanya law. Then they are doing more of a sports law. So wananisaidia into legal matters.
Okay.
Hizo mambo za law za futa na za sports as overall. Yeah, ndio kila kitu ikuwe legal.
Wow, unajituma kweli. So in terms of competition, how do you feel? Because you are a young scout and you want to reach top, you want to go at the top. So how do you feel in terms of competition? Do you feel kuna wale maplayer unanyang'anywa, una feel achawa na vile yako and then kesho ukienda unapata shaenda? How is the competition?
Competition ambayo pale ni stiff. Cause ukiangalia football yetu, I'm trying to be not more of an, I'm trying also to help the teams, the players more. Cause ukiangalia most of the players kwetu hatujui mambo ya agent na scouting.
Okay.
So unakuta, for example, si unajua mambo ya unpaid salaries iko Kenya na nini, lakini ukiangalia according to FIFA rules zinasemanga after around 2 to 3 months ukikosa kulipa mshahara, you can terminate your contract.
Yeah.
But Kenya unasikianga umepiga 6 months na season inaanza ingine na nini. So kuna hizo vitu najaribu kusaidia players, but unajua naweza kuwa nimeanza kumonitor na nimekwambia na kumonitor. So tuseme hivyo, lakini ukiwa hapo, let's say for example Gor Mahia, which is one of the biggest teams in Kenya, imekuja imekwambia aje inakutaka na tuko na contract, na mimi niko na ile process ya napigia, seme for example napigia nani, napigia Kariobangi, napigia saa hizo, nampigia namwambia niko na player fulani nimepata CDM.
Inakutaka. What do you do? Wakuchukue.
So najua mi bado huko tuende meeting tujuane huyu player, tuseme kaa ni trial ama watakuja kumwangalia hiyo timu anachezea, lakini Gor Mahia kumbe washamspot, washamchukua.
Washamspot. Washamchukua. Hey.
Unajua siwezi fanya kitu, siwezi fanya kitu.
Wezi.
Lakini saa nasema tu ni learning experience cause I'm still young. Lakini niko sure in the next one, kimaliza mwaka, 2 years, I think nitakuwa in a great level. Yeah.
Who inspires you or what inspires you to be a scout?
Okay, who inspires me ni Monchi.
Monchi.
Monchi, it's a sporting director Sevilla. Ni sporting director wa Sevilla. So Kuna hii time when venye aliingia Sevilla, kuna hii time Sevilla alikuwa amebeba Europa for some time.
Yeah.
So kuna venye amekuwa, ukiangalia how Sevilla recruit players na nini, kuna venye ni kaa key role kwa hiyo kitu.
Okay.
Na saizi ukiangalia most teams zimekuanga zikimtaka, top teams like Man U, Real.
Okay. Okay.
So ukiangalia anakuanga tu akini inspire venye ana lakini it's a sporting director, but when it comes to agent naweza sema Raiola.
Anafanya mambo yake.
Raiola naye ako kwa ligi yake.
Ako sawa. Do you think Kenya Premier League teams embrace scouting?
I think saizi, because I've interacted with some some wameimpress, wengine wako zile za bado hii technology, hii stuff bado haijafika kwetu, cause kuna some teams wanasema, najua nawambie wana kwa zile za huwezi tuambia tuchukue huu player na hatumjui.
Okay.
And then ukiangalia most Kenyan Premier Leagues, mimi niko na 17 player, tuseme ni striker ako 17 years old, tuseme ametoka direct from high school, but kuna venye nimemuona for some time, nimejua huyu kijana anaweza. But kuna pale KPL kuna ule msee amereleasiwa na Nzoia Sugar, for example. So kuna hii timu imejoin KPL inataka huyu msee juu already ako na experience.
Experience. Okay.
So unakuta hii mambo kuna venye ingiani, cause mimi najaribu kucreate environment, seme platform ya young players.
Inaingia. Yeah. Yeah.
I'm doing more of Dortmund na kina Monaco, where my dream was like, tuseme let's three quarter of KPL teams zinachukua ma players wangu wako 17, 18, 19, 20, let's say 17 to 22.
Okay.
So kwa ile hiyo age bracket uko sure mtu ako 17 akicheza KPL 3 years, one year tuseme ako adapt, na in the next 2 years akuwe fiti. When he is around 2021 anaweza move abroad, and that is a benefit for the national team.
No.
But tunaangalia hiyo tu ndio mentality yangu sasa kama scout.
Okay.
But sasa ukiangalia KPL, huwa nataka huyu msee experience adeliver, cause huwa anataka kubeba ligi na kitu kaa hiyo na competition.
Na competition pia.
But sasa ndio maana nasema kama scout mostly naweza advise teams, umesaini huyu jamaa ako maybe let's say 25, amekuwa kwa ligi, amekuwa experience.
Yeah.
Ukiweka huyu 17, I think huyu 17 by the next 2-3 years watagrow pamoja na watakuwa the same level.
Okay.
And then unaweza uza huyu ako 17 upata good money, because at the end of the day football ni business.
Yeah.
Yeah.
At the young age, by 25, Europe huenda inakuwa ngumu.
Europe inaweza enda, but lakini si unajua ni tricky bado.
Inaweza enda.
Ni tricky cause
So you as a young agent, yeah? Any connections za Europe zile ushaanza kufanya out of the country?
yeah, saizi yeah, I have one of my friend who is helping me.
Kunazo?
Okay, si ati ako tu kwa background.
Yeah.
It's currently ako US currently.
Okay.
So you are trying to maneuver some deals maybe in the January transfer window ama hiyo summer tutaanza kupeleka wasee in US. Yeah, but zinakuja tu, zinakuja.
Okay. So your advice to that young person who has a dream and wants to achieve it, ni nini ungemwambia? 'Cause kuna mtu kama wewe anataka kukuwa scout, agrow kidogo akuwe agent. Kuna mwingine anataka kufanya something else. Ni nini ungewaambia?
Mi naweza sema hivi. Unajua kwa hii dunia kila mtu anakuanga na kitu yake ya kufanya. Kuna si wote hatuwezi kuwa madaktari, si wote hatuwezi kuwa mapilot.
Okay. Yeah.
Lazima ndio bado kuna kuanga na mwizi na mlisoma na yeye.
Okay.
So naweza sema kuna ile passion, kuna talent na kuna passion.
Yeah.
So ama for example uko talented in football, pursue hiyo dream yako.
Okay.
Ama uko na passion ya football na unaweza fanya kitu into administration ya football, do it, cause I think kuna hii scenario fulani, imagine waking up going to do something you don't like, itakaa tricky tu bado, utakuwa unaifanya na attitude, you are not giving your best.
Okay. Yeah.
But for example, if kama mimi, I love football, so I'm doing this thing with my passion, naifanya to my best.
Yeah. Okay.
Lakini at the same time naweza ambia vijana wasome, cause at the end of the day education ni muhimu. Lakini pia unajua ukiwa na kale umesoma tuseme kadi university, uko na kale tuseme uko na degree yako ama diploma yako ama certificate yako kwa nyumba, but unakuta pale kando unafanya kenye unapenda, unakuta tu unajua kuwa na knowledge inakusaidia pia kufikiria. Yeah.
Okay.
How do you measure quality of your players?
So I have some things in my list. So we have offensive tactics, defensive tactics. We have psychological pia. Okay, psychological more, it's how they relate with the coaches and the technical bench. So na kuna physical attributes. So we have some attributes, I think 4 to 5 attributes, which ziko na some points kando yake. So hizo ndizo tunaangalia, because hakuna haja nione uko 19, you are good striker, you are lethal, but unakuta you have a lot of indiscipline. So hiyo inatutoa, unajua hakuna haja tukuwe na mtu tunasumbuana sana.
Okay, sawa sawa. Thank you. Yes guys, this is Brian. Mumesikia story yake hapo. The guy ako na inspiration manze. He's a scout but he wants to be an agent. The boy here anajituma kabisa manze. Keep your dream alive, push for it. Don't fear, because competition is stiff, but only the best of the best achieve it. This is Hot Sport 254. Subscribe to our YouTube channel and keep it locked here for all sports segment. Namalizia nikisema your dream is valid.